Ya kwanza, an Ibn Abbas qala, imesimuliwa na Bwana Abdullah ibn Abbas kasema, kana qaumun min almuslimina, walikuwepo watu Waislamu, watu kadhaa Waislamu walikuwepo. Aqamu bi Makka, walikuwa wanaishi pale Maka, muqimina ndo kwao. Wakanu yastakhifuna bilislami, walikuwa wamesilimu kwa kujificha. Na kwa maana hiyo, kwa sababu wamejificha na wanajua pahala walipo Uislamu hautakiwi, basi wamejificha, hawafanyi lolote litakalodhihirisha kuwa wao ni Waislamu. Kama sisi tunavyosema, Mungu anajua nia yangu bwana. Kweli anajua nia yako, lakini kuna mambo ya wajibu, uwajibike, utawajibika. Kuna maagizo ambayo ni amri, makatazo, utatekeleza. Nia yako anaijua, lakini kuna mambo anataka aone unawajibika nayo. Practicing inahitajika. Kwa hiyo walikuwepo watu walisilimu, walikubali hoja za Mtume kwamba Mungu wa kuabudiwa wa haki ni mmoja. Itikadi ya watu wa Maka, miungu yao ni mingi. Methodi ya ibada wamefahamishwa, lakini ibada za Kiislamu zilipigwa marufuku Maka. Sasa ili mtu abaki hapa salama, maana yake hata kama nia yake ni nzuri, kisha kubali hoja za Uislamu, lakini kuna na mengine ya wajibu alitakiwa atekeleze, hata kama mengine yana gharama, itabidi ugharimike. Kwa hiyo Ibn Abbas anatuambia kulikuwa kuna watu wengi tu Maka wamekubaliana na Uislamu, wakazikinai hoja zake, lakini wanaishi Maka. Limekuja agizo, Waislamu hapa hameni, hamieni mahala fulani. Lilikuwa lile agizo ni la lazima, ni faradhi, kule kutokulitekeleza ni kosa. Wao wakaendelea kubaki Maka na wameficha Uislamu wao. Fa akhrajahumul mushrikuna yawma Badri, siku ya vita vya kwanza vya Uislamu, vita vya Badri, washirikina wakawajua hawa ni watu wetu, wakawaunganisha na jeshi, wakapewa silaha, twendeni tukatetee dini yetu, mila yetu, dini ya wazee wetu na mji wetu. Kwa hiyo Waislamu wamejificha, washirikina wakawapa silaha, wakawahesabu ni askari wao, ni watu wao, wakawapeleka mstari wa mbele. Akhrajahumul mushrikuna yawma badrin ma'ahum, washirikina waliwazoa wengi katika watu hawa kwa kujiridhisha hawa ni wenzetu, watu wetu, wakatoka nao. Fa usiba ba'dhum, baadhi yao wakafa kule vitani. Msikilize vizuri, baadhi yao vita ndo vita, silele mama, wakauawa kule. Faqala almuslimuna, Waislamu walio upande wa Mtume wakasema, kana ashabuna, hawa fulani na fulani ni watu wetu, si wanajuana watu kwamba mie mpinzani, mie chama tawala. Unaona, fulani yule mwenzetu, lakini kuna namna gani, vipi kajificha tu. Kwa hiyo Waislamu walipowaona wale ndugu zao wameuawa upande wa jeshi la adui, wakaanza kuhitilafiana kwa mtazamo au kwa rai. Wakasema baadhi ya Waislamu, kana ashabuna haulai, hawa hapa walikuwa ni wenzetu, tunawafahamu, walisilimu hawa, lakini kwa sababu za kiusalama walificha Uislamu wao. Wa ukrihu ala alkhuruji, kuja kwao huku wametezwa nguvu tu hawa na makafiri, lakini hawa si watu wa huku, hawa ni watu wetu, wamesilimu. Watatokea na mashahidi wasema, kasilimu, mie nipo namsikia anatamka shahada, huyu wetu. Kitu kama hichi mara nyingi kinaweza kikawagawa watu kwenye jamii.
Na kwenye mgawanyiko wengine wakamili kundi hili na wengine wakamili kundi hili. Aya zikishuka, kwa sababu wanashushiwa waumini, ndio zinawabakisha waumini kwenye umoja wao. Ile tofauti yao inabidi waiache, wafuate aya ilivyoelekeza. Fanazalat, kwa sababu ya kutofautiana kwa Waislamu, ikashuka aya hii kuja kutoa ufafanuzi kuhusu hawa waliokufa upande wa adui. Wengine wanasema wenzetu, wengine wanasema sio wenzetu. Lugha za kisasa sema wametusaliti. Aya zikashuka, innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika ya watu ambao wanatolewa roho na malaika. Kama hawa ndo wametolewa roho, wamekufa vitani. Dhalimi anfusihim, wamekufa hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao, wamepigana upande wa adui wa Allah, adui wa Mtume, adui wa Qur'ani. Alafu sema si kwa hiari yangu nililazimishwa. Ulilazimishwa vipi? Qalu fima kuntum, malaika wanauliza ilikuwaje nyinyi mmesibiwa na nini? Kuna element za kuonyesha nyinyi mmekubali haki, halafu mnakufa kwenye batil, inakuwaje? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, jawabu yao nasema sisi tulikuwa tumetenzwa nguvu, tumekandamizwa, tumetawaliwa katika nchi. Qalu, malaika wanawauliza, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, hii ardhi ya Allah si pana? Mbona ina eneo la kutosha, ina maeneo mengi ya kukimbilia, si mngehama? Maana hiyo lugha inaonyesha wako hatiani, wamekosea, na kukosea ambako hakuna masahihisho tena. Hapo huwezi kusema nimetubu, Mola wangu nisamehe, ndio ushamalizia vibaya. Ndio maana aya ikamalizia kwa kusema faulaika ma'wahum jahannam, watu wanaokufa hivi kizembezembe, mafikio yao ni kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na kuishia kwenye jahannam ni mwisho mbaya sana. Kweli wewe Muislamu unasali unapopata faragha, unaikubali haki, lakini unatumwa na watu wa batil kwenye mambo ya kufru na unawatumikia tena dhidi ya haki. Alisema kazini bwana, kazi zetu ndo hivyo tena, tatusame ustadhi, tulikuwa tuko kazini. Alipokuwa yuko kazini kwake, kakaa upande wa kazini kwake, hayuko pamoja na wewe, kawajibika ipasavyo kazini kwake, akaleta madhara kwenye Uislamu na Waislamu waumini wenziwe. Kwa hivyo na huyu akimalizikia kule anakuwa ni mtu wa kule, atazikwa kwa heshima zote za kule, mtu wao, na Allah anamuunganisha nao. Hiyo moja. Sababu ya pili, anasema Shekhe, kana Dhamra ibn al-Qais, alikuwepo bwana mmoja anaitwa Dhamra ibn Qais. Huyu naye alikuwa min almustadafina bi Makka, alikuwa ni katika watu hawa walioko Maka wanaokandamizwa, wanyonge, watawaliwa. Wakana maridan, na pale Maka hakuwa mtu mwenye kazi zake, alikuwa ni mgonjwa. Muislamu keshaslimu, lakini mgonjwa, kabakia Maka pale. Amri ya kuhama imekuja, wenye uwezo wa shahama, yeye kabakia Maka. Falamma sami'a ma anzala Allahu, aya hii iliyoteremshwa na Allah, huyu bwana alipoisikia inasomwa, maana Waislamu walikuwa wako sharp, ikishuka aya inakuwa ndo mazungumzo ya mjini, wanaforwardiana, kumeshuka hichi, kumeshuka hichi. Kwa hiyo hata kama aya zimeshuka Madina, watu wanasafiri kikawaida tu Maka na Madina, taarifa zilikuwa zinafika faster. Kwa hiyo huyu bwana Dhamra aliposikia kumeshuka aya hii, wanaokufa vibaya wakiwa wamedhulumu nafsi zao, Kwenye mji wa kikafiri, mawahum jahannam. Falamma samia, huyu mgonjwa aliyekomaka aliposikia ma anzala Allah, aya hizi alizoziteremsha Allah fil hijra, zinazohusiana na suala zima la hijra, kuhama kwenye mji wa kikafiri waende kwenye mji wa Kiislamu. Qala li auladihi, haraka sana huyu bwana aliwaambia wanawe kwenye kitanda chake hapo anaumwa, aliwaambia wanawe, ihmiluni, nibebeni, yani mtanitoa hapa munisafirishe. Fa inni lastu minal mustadhafina, mimi si katika mustadhafina kama hawa waliotajwa kwenye aya, wale waliotoa dharura, kuna mustadhafina, mimi sio si katika mustadhafina, nitoeni mie nguvu ninayo kwa sababu nyinyi wanangu mpo, nitoweni kwenye mji huu. Wa inni la ahtadi tariqa, tena mie mwenyewe mwenyeji njia za kufikia huko nazijua. Mgonjwa mmenibeba, lakini mimi ndo nitakuelekezeni, tupiteni hapa, tupenye uchochoro huu hapa, tusipite njia hii ya kawaida, tupite njia hii panyarodi, nitakuelekezeni njia. Wallahi la abitu lailata bimaka, wallahi nitakuambieni leo silali Maka. Mgonjwa wa kubebwa ndo anaambia wanawe, nibebeni munitoe, wallahi leo silali hapa Maka. Kishasikia hatari. Na hapo alipo mgonjwa pengine maradhi hayo hayamtoi, ambia hapa leo misilali, munitoe. Fahamaluhu, wanawe wakambeba, wakaandaa mazingira ya kutoka naye, wakatoka naye. Fahamaluhu ala saririn, wakambeba kwenye kitanda. Thumma kharaju bihi, wakatoka naye Maka. Famata fi tariqi, njiani akafa. Bitanimi, kafa kwenye eneo linaloitwa Tan'im. Tan'im ni eneo. Kwa hiyo kafika Tan'im, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, roho yake ikatoka. Sasa kwa huyu kesi ya huyu bwana, fa anzala Allahu, ndo Allah akateremsha aya naye pia akasema, waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, mtu anayetoka nyumbani kwake kwa nia ya kukusudia hijra, anahama kwa ajili ya Allah wa rasulihi, na kwa ajili ya kumfuata mtume wa Allah. Thumma yudrikuhu almautu, alafu njiani akamkuta mauti, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyu anayo malipo yake ya kheri kwa Allah. Lengo lake ni zuri, nia yake njema, amali aliyoifanya imebarikiwa. Katoka na kaapa, wallahi leo hapa Maka silali, mutanitoa. Wanawe wakamtoa, kafanikiwa. Sasa ilikuwa kumbe saa dakika zilizobakia chache, angekufia Maka na yeye ndo angesema kuna mustadhafina fil ardi. Kawakomalia wanawe, nitoeni, wakamtoa, kafa njiani, lakini kitendo chake, amali aliyoifanya imekubaliwa. Allah anasema huyu ujira wake atamlipa.